Jina naitwa Davis, natokea mtaa wa CK. Kwanza kabisa leo nimekuja madhabahuni hapa Mispa kumshukuru Mungu, kutoa shukrani yangu kwa Mungu, na shukrani hiyo inaambatana na shuhuda ambao namshukuru Mungu kwa msimu wote mzima kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 mpaka sasa hivi. Mungu ameniepusha na mambo makubwa mengi, ajali, magonjwa na vita vingi ambavyo ni story ndefu nikianza kuelezea hapa. Lakini kikubwa zaidi ninachomshukuru Mungu ni kwamba Mungu amenipa ajira ya kudumu.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Wakati naenda kwenye interview nilitoka nyumbani kwa ujasiri mkubwa, lakini nilipofika nikakutana na watu wengi, alafu nafasi zinazohitajika ni chache, nilipata hofu kidogo. Baada ya kupata hofu, wakati niko pale nikampigia mtumishi. Nikamwambia mtumishi, sikumwambia kwamba nina hofu, nikampigia mtumishi nikamwambia mtumishi, niko kwenye interview. Mtumishi moja kwa moja akasema, akawa ananiombea, lakini katika kuniombea akaomba pia hofu ni Mungu aniondolee hofu.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaingia kwenye interview. Kwa kweli namna nilivyokuwa najibu maswali, baada ya kutoka nilihisi kwamba sio mimi niliyekuwa najibu hayo maswali. Na baada ya ajira, kati ya hao wachache ambao tumepata ajira, hapo hapo tukachaguliwa tena wachache kwa ajili ya kupata mafunzo maalum kwa ajili ya uongozi. Na baada ya mafunzo hayo pia nikafanikiwa, nikapita. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Hilo ni kubwa sana ambalo amenitendea. Yapo mengi amenitendea, nikiamua kuongea hapa siwezi kuyamaliza. Lakini kuwa na ajira kudumu ina maana kazi yangu imeshapata ulinzi. Kwa hiyo namshukuru Mungu na ataendelea kunibariki zaidi. Kwa kusema tu hayo, nawashukuru wana Mispa, nashukuru kanisa hili hapa. Tunapokuja kusali, tusali kwa roho na kweli, na tuamini kwamba watumishi wa Mungu wako kwa ajili yetu. Na kwa ushuhuda huu, na nimekuja na sadaka yangu, na kama wewe mwana Mispa unataka na wewe upate ajira ya kudumu na kuongezewa zaidi na uongozi na kila kitu, unaweza ukaungana na mimi katika sadaka yangu. Amen.
Hebu nyanyua mikono yako. Naomba utarudi kidogo, alafu saa ile ya kutoa shukrani nitaelekeza namna ya kutoa. Sasa mngezunguka kwangu, alafu nyanyua mikono yako. Nitaelekeza baadaye kidogo. Nyanyua mikono mama. Sawa, nyanyua mikono niweze kuomba kwa ajili ya ajira pia, kwa sababu ushuhuda huu ndio mojawapo ya mwaka jana kuamkia mwaka huu ambapo nilisema uchumi utakuwa nini? Utakuwa juu. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi, yeye ni dereva tours. Naona kwa hiyo kama mnakumbuka ushuhuda wake, ukiangalia kwenye YouTube alikuja hana chochote kabisa. Na unakumbuka alishuhudia kwamba Mungu akambariki milioni 2 akaweza kulipa kodi ya nyumba yote ambayo alikuwa anadaiwa. Kwa hiyo alikuja amekonda kweli sasa, lakini unaona Mungu amempa afya kwa sababu ameendelea kuing'ang'ania huduma. Sio mtu wa kuyumba yumba. Na mimi nataka nimbariki na mke wake kwa baraka zote, kwa sababu madhabahu hizi zinahitaji vitu vizuri vya kisasa, marembo ya kisasa, vitu vya kisasa. Kwa hiyo kama Mungu anaenda kukubariki, fanya mambo nzuri. Huku kunahitaji taa. Kisha kubariki Mungu vizuri, unaweza kuja na design nzuri. Wakati wanaimba vizuri vile, taa nazo zinaenda namna hii. Kwa hiyo mwanamke naye akiangalia anajua niko mbinguni, niko mbinguni, niko mbinguni, niko mbinguni. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Nyanyueni mikono niwabariki wote kwa moyo wangu wote. Leo nimekuja nikiwa na furaha na furaha. Kwa hiyo sasa nitawagusa namna hii. Naomba mikono yenu na mke wako hivi. Nyanyua mikono ukiwa Umefunga macho yako, ninataka nikubariki kabisa na utasema amen wakati natamka maneno. Nataka niwatamkia kwamba nguvu za Mungu zikalinde maisha yenu. Kazi mlionayo ikapate kulindwa. Kazini mkapate kulindwa. Mkapate ajira yenye nguvu. Mishahara mikubwa. Kwa jina la Yesu. Mkainuliwe juu tu. Mkapae juu tu. Neema ya Mungu ikawatembelee. Tulieni wakati mnanyanyua mikono. Ndio. Kaeni nyuma yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ukuu wako na neema yako pia. Ushuhuda wao huu unaenda kuuzingira kwa damu ya Yesu. Hakuna mganga wala ajenti ambaye ataweza kuondoa maneno hayo ya baraka. Kila mtu aliyofika mahali hapa na hao watu waliotoa shuhuda, na wapiga muhuri wa msalaba wa Yesu, kana kwamba hakuna mchawi wala mganga wa kienyeji ambaye atasogelea tena maisha yenu. Mkale vizuri, mkaishi vizuri, watu wote ambao wamenyanyua mikono, mkafanye kazi na kazi ilete matunda. Mungu akafungue milango mikubwa na barabara zote ambazo zimefungwa na zitamkia zikafunguke sasa.